Na barabara kabisa, mpenzi mtazamaji, kama umejiunga nami kwa sasa, unatizama mchakato mwaka 2013 ukiwa nami Isha Chizuga, ambapo awali niliweza kuzungumza na baadhi ya wenzangu walio eneo la Eldoret na mwenzangu vile vile Hassan Juma akiwa hapa jijini Nairobi, ambapo hii leo tumekuwa tukiangazia swala la siasa na michezo, ambapo wameangazia baadhi ya masuala na kwa muda usio mrefu wataweza kurudi, lakini kwanza tupate vidokezo. Samahani. Maafisa 90 wa polisi kusimamia uchaguzi. Uhaba wa maziwa wakumba maeneo mengi nchini.
We must have the faith in our own energies, our own creativity and talent to make our choices.
Je, swala la michezo limetelekezwa na wanawania nafasi za uongozi nchini? Na kampeni za chacha huku tukiingia kipindi cha lala salama. Naam, karibu. Makarani zaidi ya 200,000 ndio wataendesha shughuli ya uchaguzi, huku maafisa wa polisi 90,000 wakisambazwa katika vituo vya kupigia kura kote nchini. Katika maandalizi ya uchaguzi, tume ya IEBC imesema kwamba imeweka mifumo ya kisasa ya teknolojia kuhakikisha kwamba hakutokuwa na udanganyifu wowote. Haya yanajiri huku Rais Mwai Kibaki akisema serikali yake iko tayari kwa uchaguzi mkuu.
Kwa mara nyingine tena, Tume Huru ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka nchini IEBC imerejelea kauli yake ya kutoa hakikisho kwamba udanganyifu kwenye uchaguzi mkuu ujao hautafanyika. Afisa mkuu mtendaji wa IEBC James Oswago ametoa hakikisho ya usalama wakati na hata baada ya uchaguzi.
We are talking about 90,000 security officers, and we are talking about 34,300 polling stations. That is the number of polling stations you'll have in the whole country.
Ni kauli iliyosisitizwa na mwenyekiti Zaka Sana aliyekariri kuwa makarani watakaosaidia kuiba kura watahukumiwa kifungo cha miaka 3 gerezani au kutozwa faini ya shilingi milioni 1, na waliosajiliwa mara mbili watachukuliwa hatua kali kwa mujibu wa sheria.
Because it's an offense to be registered deliberately in more than one polling station. Now we have got a confirmed 13,000 people who have registered. The person who has got the highest registration date numbers is one voter from Mandera who registered 11 times.
Halikadhalika, Rais Mwai Kibaki amesema tayari serikali imeweka mikakati kabambe kuhakikisha uchaguzi mkuu ujao unafanyika kwa njia ya huru, haki na amani. IEBC inatarajiwa kufanya uchaguzi wa mwigo katika kaunti 1850 siku ya Jumapili.
It will be difficult or next to impossible. But this is the reason why we invited specialists or experts in ICT from political parties. And this is why we'll continue inviting others to also come and interrogate the system and tell us if, in their view, there is a way or manner in which it can be compromised.
Huku ikiwa imesalia chini ya siku 13 kabla ya uchaguzi mkuu nchini Kenya, Tume Huru ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka IEBC imekariri kuwa hakutokuwepo na wizi wa kura na shughuli yenyewe itakuwa huru na iliyo wazi. Hussein Mohamed, KTN Leo, katika ukumbi wa Bomas mjini Nairobi.
Viongozi kutoka sekta mbalimbali wameungana na kuhakikisha kuwa uchaguzi mkuu ujao utakuwa huru, haki na wa amani. Kikundi hicho kinachojumuisha katibu mkuu wa shirika la Msalaba Mwekundu Abbas Gullet, Luteni Jenerali Daniel Opande na wengine wameungana kuimarisha juhudi za amani kabla, wakati na baada ya uchaguzi mkuu wa Machi tarehe 4. Viongozi hao wanataka Wakenya wawe na umoja wakati huu na hata baada ya uchaguzi, na wanasiasa kuendesha kampeni zao bila kueneza chuki au kuchochea wananchi. Aidha, kutakuwa na hafla ya muziki katika mpango huo wa kueneza amani.
Because of the Kenya, we all love Kenya. I'm a businessman, and I want to see we have the best election this time. I was watching the election in France the other day. When the election in France, Sarkozy was actually going to, he was saying he was going to win. He was so happy. But when he lost, he just left quietly. And so you media, you must tell those losers who lose tomorrow, there's a life after Have the vote.
Some of you, us, we are not presidents, but we are living. All I need to do, if I meet you, we laugh. If I sit here, we take water. So this is the message we are cutting across to everybody. Elections come and go, Kenya remains.
Naam, katika taarifa nyingine ya tanzia ni kwamba kulikuwa na kizaazaa katika hospitali ya Huruma mapema hii leo baada ya mama mjamzito kufariki huku mumewe akitafuta gari la kuwabebea wagonjwa ili aweze kumpeleka kwenye hospitali nyingine. Haya yanajiri baada ya mume huyo kuarifiwa kuwa mkewe alikuwa katika hali mahututi na hangeweza kuhudumiwa vilivyo baada ya mtoto aliyejifungua kudaiwa kufariki. Inadaiwa kuwa msimamizi wa hospitali alimshauri jamaa huyo kutafuta gari la kuwabeba wagonjwa, jukumu ambalo lilikuwa gumu sana kwake. Familia ya marehemu ilikadhabishwa na wahudumu katika hospitali hiyo ambao walimtizama mama huyo akifariki kwenye sakafu kwa kutokwa na damu nyingi bila kumsaidia. Familia hiyo aidha ilikerwa sana na wasimamizi wa hospitali hiyo.
Hospitali kubwa kama hii hakuna hata ambulance. Saa hii walikuwa wameweka bibi yangu chini ya stairs. Vile mmekuja wamemweka kwa room ile, sasa iko safi, ndio muone walikuwa wanamhudumia na hakuna huduma. Alikuwa pale, kama nadanganya Mungu ni shahidi.
Naam. Katika taarifa za siasa, ikiwa zimesalia siku 13 kabla ya uchaguzi mkuu kufanyika, kampeni zimepamba moto kote nchini, huku mgombea kiti cha urais kwenye muungano wa Amani Musalia Mudavadi akiwatahadharisha Wakenya wasichukulie kama mzaha tishio la vikwazo vya kiuchumi iwapo Wakenya watawapigia kura washukiwa wawili wa mahakama ya ICC, Uhuru Kenyatta na William Ruto. Haya yote ni kwenye mseto wa siasa ufuatao.
Mjadala kuhusu umiliki wa ardhi ndio uliotawala kampeni za muungano wa Jubilee hii leo, ambapo mpeperusha bendera wa muungano huo Uhuru Kenyatta alichukua msimamo mkali kuhusu swala hili na kumtaka Waziri Mkuu Raila Odinga kukoma kumuingilia yeye na familia yake na badala yake kuuza sera zake. Alikuwa akihutubu katika maeneo ya Marani, Bonchari, South Mugirango, Bobasi na Nyaribari Chache.
Huyo ambaye tunapingana naye, mimi simchukii kwa sababu ya kabila yake, hata simchukii by the way. Mimi nasema tu ni mtu ya confusion, unaelewana, right? Kwa sababu ni mtu ambaye hana msimamo ambaye mtu anaweza kutambua kesho yake ni msimamo gani, tunaelewana? Na ni mtu ambaye hawezi kufanya kazi na mtu yeyote.
Akinadi sera za muungano wa Igo katika kaunti za Marakwet, Baringo na Isiolo, kinara wa muungano huo Peter Kenneth akasisitizia umuhimu wa kuimarisha uchumi wa taifa, akisema itakuwa vigumu kwa taifa kuongeza nafasi za ajira iwapo uchumi ni mbaya.
Na mimi nataka kutumia sekta ya ukulima. Kuna mzee alizungumza juu ya maembe, mimi nataka kutumia sekta ya ukulima kuinua uchumi.
Naye waziri wa sheria Eugene Wamalwa ameibua madai kuwa kuna raia wa ugenini ambao wameletwa nchini kusambaratisha siasa za muungano wa amani magharibi mwa Kenya. Akihutubu maeneo ya Bukembe, Misanga na Nzoia, eneo bunge la Kanduyi, Wamalwa alieleza kuwa ana ushahidi wa kutosha kuthibitisha madai yake.
Tumesikia kuna wageni wametembea humu usiku, wamekuwa wakitembea humu humu wakianza kuchukua vitambulisho vya watu na kuweza kutoa shilingi 1,000 moja kwa nyumba, na hiyo ni kinyume na sheria ya uchaguzi.
Wamalwa pia alidai kuwa wapiga kura kutoka maeneo ya Bukembe, Bungoma, Chwele, Kimilili na Webuye pia wanahongwa ili kuwachagua viongozi fulani wa siasa. Zubeida Koome, KTN Leo.
Maaskofu wahubiri wa kanisa la Full Gospel kutoka kaunti ya Baringo sasa wanamtaka aliyekuwa mhubiri wa kanisa hilo anayewania kiti cha useneta kaunti ya Baringo Jackson Kosgei kurejesha mali ya kanisa hilo. Wahubiri hao wanadai Kosgei alinyakua ardhi za kanisa hilo la Full Gospel. Katika mkutano wao eneo la Marigat, kundi hilo la makasisi limesema kesi hiyo ya unyakuzi dhidi ya Kosgei iko mahakamani na ni pia imewasilishwa lalama zao kwa tume ya uchaguzi IEBC.
Wetu Bishop Kosgei ambaye tumefahamu akiwa mhubiri aliondoka kanisa la Full Gospel Church of Kenya na hajarudi kutengeneza mambo yaliyopunguka. Maana tunafahamu alienda na maploti ya kanisa, alienda na mambo mengine mengine ambayo ni mengi ambayo tayari tumepeana kwa IEBC Cabinet na National Chairman Hassan kule Nairobi.
Alikataa watu wake walipotoka katika Full Gospel, kuna wale walikatalia maploti yetu. Kwa hivyo tunadai arudishe maploti yetu. Anapoomba kuwa senata ya Baringo, ambapo mali sisi tuko nayo, atapataje kuwa senata na yeye alituharibu?
Kwa kustaajabu sana, yeye ameleta barua na kuwa witness number 1, signature yake ndio hii, amepeana kwa kotini ya kwamba hiyo plot haikuwa ya Full Gospel Churches of Kenya, na amesema ilikuwa ni ya Living Hope. Na alipojenga yeye ametaja hapa kwamba yeye alishughulikia kutafuta pesa kwa ng'ambo, na alipokuwa akienda ng'ambo 203 yeye alikuwa bado ni senior pastor ya Mogotio Full Gospel Churches of Kenya.
Na mtazamaji, basi baada ya taarifa hizo hii leo tulikuwa tunajadili suala la siasa na michezo humu nchini, hasa uchaguzi unapokaribia. Moja kwa moja na kupeleka katika uwanja wa raga uliopo eneo la Ngong, ambapo mwenzangu Hassan Juma amekita kambi kutupa mengi zaidi. Hassan Juma, endelea.
Asante sana Mwanaisha Chizuga huko studioni. Naam, kwa kweli tunajiunga na mwenyekiti wa shirikisho la raga hapa nchini Bwana Mwangi Muthee kutueleza tu kidogo kuhusu changamoto za mchezo nchini, kwa sababu saizi kuna wagombeaji mbalimbali ambao wanapiga kampeni, lakini ni kana kwamba hawajazungumzia sana swala hili la michezo. Bwana Mwangi Muthee, raga ni mojawapo ya michezo ambayo imetia fora sana, haswa raga wachezaji saba. Je, ni sera gani ambazo mmekita kuhakikisha kwamba mchezo huu unazidi kutia fora?
Asante sana. Kitu ya maana ambayo tumeendelea kufanya hapa Kenya Rugby Union ni kuhakikisha wale vijana ambayo wako na talent lazima tumefanya wawe developed. Na unajua sport yoyote duniani, kama unataka kushindana na zile timu ambayo ndizo champions, kama Kenya sasa tunashindana na All Blacks, tunashindana na Australia, tunashindana na Afrika Kusini.
Afrika Kusini.
Hawa ni giants, ni giants wa mchezo wa raga. Kama tunataka kushindana na wao, kama mmoja wao, lazima tufanye kile wanafanya, na ndivyo tuna wakati tunaweka mikakati ya preparation ya hawa vijana, tunafuata zile taratibu wale developed nations wanatumia.
Ikawaje kwamba kidogo nikaona kwamba wale wachezaji wa idadi ya wachezaji 15 kidogo nikaona kwamba hawafanyi vizuri sana kama wachezaji saba. Ni yapi ambayo hamtilii maanani hapo?
Unajua hiyo mchezo ya watu 15, unasikia ni wachezaji 15, iko na kazi mingi kuliko hii ya mchezo ya watu saba. Na mchezo ya watu saba, kwa nini tumetia maanani? Ni kwa sababu tunacheza katika ile stage ya dunia, the World Series. Hii ingine ya michezo ya vijana 15, hiyo sasa tuko kwa development yake. Tunataka kuwa pale juu kabisa. Tunataka kwenda World Cup England 2015, na ili tuweze kufika England 2015, plans tunazifanya sasa na mipango yote tunaifanya sasa, na tuko na qualifiers mwezi wa 7, na tukishinda tutakuwa the World Cup qualifiers mwaka ujao, na tungetaka hiyo qualifiers ifanyike hapa Nairobi.
Bwana Mwangi, ukiangalia mashirikisho ya michezo mbalimbali nchini, kumekuwa na malumbano hapa na pale, haswa ya uongozi. Hivi majuzi kulikuwa na uzinduzi wa mswada wa michezo, Sports Bill. Je, wahisi kwamba Sports Bill hii ama mswada huu wa michezo utatatua jinamizi hili la uongozi katika michezo nchini?
Sports Act itasaidia sana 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 sana, lakini ni kwa sababu itaweka pesa kwa zile federations ambayo zinaongoza michezo ya kila aina Kenya. Lakini hata sisi federations lazima tuwe na structures, lazima tuwe na Na mipangilio mzuri, kwa sababu unaweza patiwa pesa mingi, lakini kama ile kazi unatumia sio kazi ya maana, hautapata matunda, hautapata matunda.
Naam. Ushinde kuzitumia.
Kwa hivyo challenge ni ya serikali ya kuhakikisha michezo yote imepatiwa kile kitu ambayo inahitajika kupeleka michezo mbele, hata kama ni rugby, kama ni football, kama ni athletics, kwa sababu unajua michezo yote sasa imekuwa very scientific, imekuwa very scientific.
Naam. Mwisho kabisa, sasa hivi wagombeaji mbalimbali wanawania nyadhifa hii ya urais. Sijui kama unahisi kwamba kuna mgombeaji yeyote ama wagombeaji mbona hawatilii maanani swala hili la michezo? Unahisi kwamba je watatilia mkazo sana uboreshaji wa miundo misingi hasa katika michezo?
Vile ningeweza kusema saa hii nimetoka Naivasha na tulikuwa na seminar ambayo ilikuwa imepangwa na Ministry of Youth and Sports na NOC, National Olympic Committee of Kenya, na tulikuwa na moderators walikuwa wametoka Uingereza. Moja yake ni Vice President wa rugby wa Uingereza anaitwa Bob Leaves, na mama mwingine anaitwa Nicole Liz Nicole anatoka katika Ministry ya michezo ya Uingereza. Na tulikuwa tunapanga vile Team Kenya itaanza kujitayarisha kwa 2016 Olympic. Kwa hivyo ukiangalia serikali imeamuka na imeanza kuweka zile mipango ambayo
Angalau sera kidogo.
itainua sport Kenya. Kwa hivyo hata ile serikali itaingia hapo tarehe 4, kama itaendelea na ile mipango inaendelea sasa, bila shaka tutaendelea mzuri.
Asante sana Bwana Mwangi Muthee. Na huyo ni Bwana Mwangi Muthee, mwenyekiti wa shirikisho la raga nchini, akizungumzia kidogo kuhusu sera ambazo zimefanya raga kuwa bora, na nahisi kwamba pengine wale wagombeaji ambao wako huko nje wanapiga kampeni wamemsikiza kwa makini na kuhakikisha kwamba angalau pia wakipiga kampeni zao wasisahau michezo. Tuchukue muda wa mapumziko kidogo.
Naam, karibu tena katika mchakato mwaka 2013. Huenda taifa likashuhudia kipindi kirefu cha upungufu wa maziwa nchini. Wizara ya Mifugo imeonya kuwa kipindi hiki cha jua kali kimeathiri kiwango cha maziwa na hali itaendelea hadi mwezi Aprili. Taifa litalazimika kukabiliana na upungufu wa maziwa. Kwa taarifa hii kwa kina, nampisha Victoria Amunga.
Kwa mujibu wa maafisa wakuu wa Wizara ya Mifugo, maeneo mengi ya kaskazini mwa Rift Valley yameshuhudia mavuno mabaya ya mahindi mwaka jana. Pia ukosefu wa mashamba ya kufugia ng'ombe kumechangia pakubwa ongezeko la bei ya maziwa nchini. Aidha, wanataja ongezeko la idadi ya wakazi wa miji kwa mojawapo ya chanzo cha upungufu wa maziwa katika maeneo hayo. Wizara ya Mifugo vilevile inalalamikia ongezeko la mawakala wa maziwa nchini ambao wanasababisha bei ya maziwa kuongezeka mara kwa mara. Kwa sasa Kenya inazalisha jumla ya lita bilioni 5 ya maziwa kila mwaka. Wizara ya Mifugo sasa imezindua jopo kazi litakaloishauri serikali kuhusu masuala ya mahitaji na usambazaji wa maziwa. Kulingana na bodi inayohusika na uzalishaji wa maziwa, wananchi huenda wakashuhudia upungufu wa asilimia 30 ya maziwa kuanzia sasa hadi mwezi Aprili, kufuatia pengo kubwa lililoko kati ya kiwango cha maziwa kilichoko na uhitaji mkubwa wa maziwa kutoka kwa wanunuzi. Victoria Amunga, KTN Biashara Leo.
Naam, asante sana Victoria kwa taarifa hiyo ambayo bila shaka itawaathiri Wakenya wengi ambao hutumia bidhaa hiyo muhimu ya maziwa. Haya, moja kwa moja na kuregesha hadi eneo la Eldoret na mwenzangu Sadik Shaban kuendelea na sehemu yetu ya mchakato mwaka 2013 tukiangazia siasa na spoti. Sadik, uwanja ni wako.
Ahlan wa sahlan wa marahaba Mwanaisha, kutoka katika studio zetu kwenye barabara ya Mombasa jijini Nairobi. Bado niko naye hapa bingwa wa zamani wa mbio za mita 10,000, hali kadhalika mbio za Boston kilomita 42, Moses Tanui, na awali alikuwa amezungumzia swala la ukosefu wa vifaa maalum na viwanja kwa wanariadha wa Kenya katika eneo hili. Moses, mwelekeo ni upi kutoka sasa?
Ningependa kujulisha wananchi wa Kenya ya kwamba mwanariadha wa Kenya ni muhimu sana katika dunia mzima. Tungependa kuwa na haki zetu ya kwamba tukuwe na viwanja, tukuwe na gym kwa kila kaunti ili tupate unajua ukosefu mwingi ya kupata wanariadha wa kimataifa.
Moses, nitakuuliza, na samahani kwa kukatiza, lakini nakuuliza kwa maoni yako, kwa nini serikali imesahau wanariadha ili hali wanariadha wanakumbusha serikali kila wiki, kila mwezi wanaposhinda kwamba sisi ni Wakenya? Je, kwa sababu gani serikali imesahau wanariadha hata na kufika kiwango kwamba viwanja haviko, mashindano yote ya kitaifa ya riadha yanapelekwa Nairobi ili hali talanta iko hapa?
Ningependa kujulisha ya kwamba serikali wametusahau ya kwamba hakuna kitu chochote ambaye amefanyia mwanariadha. Kitu ya kwanza tumeona ni siasa mingi katika nchi yetu ambaye umuhimu wake hakuna. Ningependa kusema ya kwamba tungechukua vitu ya umuhimu kama riadha, kwa sababu hii ni muhimu kwa dunia mzima, because ukitaka kuadvertise Kenya, ukilipa kama television ama nini, ni pesa nyingi sana, lakini mwanariadha wakati wanakimbia dunia mzima wanasimama na kuangalia Kenya.
Ndio. Imefika wakati sasa mashindano yote ya riadha yarudishwe hapa nyumbani, manake hapa ndio wanasema hapa ndipo makao makuu ya riadha duniani.
Ningependa kusema tena ya kwamba unajua watu wengi sana wanafikiria high altitude haitawezekana kuchezewa hapa Kenya, na mimi nasema ya kwamba in 1968 walichukua Olympic kwenda Mexico na Mexico na Eldoret ni sawa.
Ndio.
So ningependa kusema ya kwamba mimi kama mwanariadha ningependa kuona Olympics hapa Eldoret, ningependa kuona World Championship hapa Eldoret, ama riadha ama sports yeyote ya kimataifa hapa Eldoret.
Serikali ya mwananchi ama wanasema kama wanavyosema wenyeji hapa Eldoret, ugatuzi, governor atakuwa hapa, senator atakuwa hapa. Ni maswala gani ambayo wanatakana kuyapa kipaumbele kuhusiana na maswala ya michezo na wanariadha hapa Eldoret?
Kama hizi counties ambayo tunakaribiana kama Elgeyo Marakwet, Uasin Gishu na Nandi na Kericho, hii ni county yenye iko na wanariadha wengi sana. Ningependa kueleza governor ama senator mwenye anakuja ya kwamba kitu ya muhimu ya kwanza ni kuangalia maslahi ya wanariadha na kuangalia ya kwamba riadha ni kitu ya maana hapa Eldoret ama hii county yetu.
Ndio, kitega uchumi hapa. Ndio. Na labda tukimalizia, Bwana Moses Tanui, je, unaweza kuwa na mtazamo kwamba katika kipindi labda cha miaka mitano mitatu kutoka sasa mji wa Eldoret ndio utakuwa unazungumziwa kwa vifaa bora vya mazoezi kwa wanariadha?
Ningependa kusema ya kwamba wale watakuja, viongozi wenye watakuja, waangalie ya kwamba kitu ya kuweka mbele ni kwamba waweke mbele riadha, kwa sababu hii ni muhimu katika nchi yetu na ni muhimu katika dunia mzima. Na ningependa kuona ya kwamba in the next 2-3 years nione ya kwamba wamefanya kitu na kuangalia mwanariadha amewekwa mbele ili ikuwe kifunguo ya kuleta investors kutoka nje.
Ndio. Wagombeaji wote wa urais na bila shaka wanatizama matangazo haya ya KTN moja kwa moja kutoka hapa mjini Eldoret. Mwanariadha mstaafu Moses Tanui ameweza kuelezea hali ilivyo. Awali pia tulipata fursa ya kuzungumza na baadhi ya wanariadha maarufu hapa mjini Eldoret ambao pia waliweza kuchangia na kuzungumzia swala hili.
Mimi naonelea nini, serikali inakuja wataangalia maneno ya kiwanja kama vile Kipchoge hapo tutengenezee, alafu tumalizane maneno hapa, alafu kama trials tunaenda tu Nairobi, tupate hata kiwanja mbili tatu, sio Chepkoilel peke yake. Tunaumia kwa sababu hii tunatumia murram, tukienda huko tunatumia tartan. Sasa tunaombea serikali tuwekee hata tartan Kipchoge, alafu hiyo maneno ikuwe rahisi.
Probably, Kenya we've been number one, I mean, in terms of athletics, and the facilities we have are just, I mean, not the best when you compare to other countries where we have been going to. And I believe that if in case the coming government, the counties, I mean, Are going to do more.
Shida kubwa ya wakimbiaji hapa ni shida ya uwanja. We lack a lot of facilities kwa kiwanja hapa Chepkoilel, na kiwanja yenye tunatumia sana ni hii moja ya Chepkoilel. Ile ya stadium ya Kipchoge haijakamilika. That's ime take time sana. So tunasuffer hapa kama tunavyofanya interval kama saizi vumbi ni mingi, tunameza vumbi. So you used to take a lot of dust morning runs kwa barabara, kwa rough roads. Politician wakikuja wanaongea kuhusu mabarabara ya public, lakini hatujasikia wakisema about the facilities ya wakimbiaji. And you are the one, I think you are the one promoting our country, kuletea sifa ama kupeleka bendera juu. So we are seeing politicians really they have forgotten us.
Ni kilio cha haki ya wanariadha wa Kenya maarufu hapo umemwona Asbel Kiprop, Nixon Chepseba pamoja na Brimin Kipruto, wote ambao wameweza kuletea nchi hii sifa tele kwa kuweza kushinda mashindano mbalimbali kote duniani, na wanatumai pamoja na wanariadha wengine wote ambao hatujaweka hewani kwamba wagombea urais na viongozi ambao watakuja kuchukua hatamu ya uongozi wataweza kufungua ukurasa mpya na kuweza kuwapa viwanja na vifaa vingine vya mazoezi ambavyo ndivyo vitaweza kuletea nchi hii sifa kutokana na ufanisi wao. Kwa hivyo kutoka hapa mjini Eldoret na kutoka kwa mabalozi halisi wa Kenya wanariadha, Mwanaisha Chizuga, nafikiri umeweza kupata taarifa rasmi na umeweza kupata muktadha uliopo katika eneo hili na matumaini ya wanariadha wa Kenya wakati huu wa uchaguzi mkuu unaotarajiwa katika kipindi cha majuma mawili yajayo.
Naam, shukran sana mwenzangu Sadik Shaban kwa taarifa hizo, na kwa niaba ya meza nzima ya spoti tunasema asanteni sana kujiunga nasi hii leo katika mchakato mwaka 2013 kwa taarifa hizo za spoti na tathmini zake. Mimi ni Isha Chizuga, hadi hapo kesho basi, panapo majaliwa yake Maulana, na kutakia usiku mwema. Kwaheri.